Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kwa majina naitwa Maria Sultani Mwakipesile, ni mkazi wa kijiji cha Lusungo, kata ya Lusungo, kitongoji cha Mpulu. Changamoto tuliyokuwa nayo ni maji yanatutesa sana, maji ya chanzo cha mto Lufilyo. Hayo maji yanatoka mto Lufilyo yanakuja kwenye makazi yetu, tunasumbuka sana nayo. Tunaiomba sana serikali tusaidie, ituangalie kwa jicho la huruma kwa haya maji. Tumeteseka, saizi ni mwaka wa tatu tangia tuanze kuteseka. Watoto wameshindwa kusoma, wanateseka sana watoto kwenda shuleni. Na sisi makazi yetu sio salama, tunaishi kwenye maji, hata nyumba zenyewe zimezama. Yaani tuseme ukweli, tunateseka. Tunaiomba serikali tusaidie kwa hili. Tunaishi kiugumu zaidi, yani hata chakula chenyewe ni changamoto. Yaani hili swala ni gumu kwa sababu wengine ni wazee, hawawezi, hawajiwezi kuwahamisha, kuwapeleka sehemu nyingine itakuwa ni vigumu kwa sababu ni wazee, hawajiwezi kabisa kwamba wanaweza kuishi sehemu nyingine. Wito wangu mimi kwa serikali, naomba tu msaada, watusaidie kuziba kingo la mto Kagera ili maji yasije kwenye makazi yetu.
Ni kwa jina langu naitwa Mpoki Mwakifuna, mkazi wa kata ya Lusungo, kitongoji cha Mpuro, kijiji cha Lusungo. Maji ya kutuhamisha majumbani hapa Lusungo yameanza mwezi wa pili. Watu wamekimbia majumbani, hatuna watoto, hatuna chakula. Tulikuwa na mashamba ya kulima, hatuna sasa hivi. Kwa hiyo hapa tunaishi kama tulivyo. Tunashukuru kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jicho la huruma kututembelea mahali hapa. Jamani, kwa kweli hapa msiba wetu sisi ni maji. Tunaomba msaada kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano aje atusaidie. Huo mto Kagera au Lufilyo unatusumbua, ndio unaharibu makazi yetu na vilimo tunashindwa. Hata mifugo tuliyokuwa nayo hatuna mifugo sasa hivi. Sio kwamba tumeuza, imepotea kwa kupitia haya maji. Yaani tukipata na homa hapa tulipo hapa, hatuna hata kwa kukimbilia, hata 200 ya kwamba nitakimbia hatuna kokote. Serikali tusaidie kufunga huo mto, hizo kingo za mto Kagera, ili maji yasije kutuathiri huku tuliko.
Pia nipende niwashukuru wataalamu kututembelea kwenye kijiji chetu, kwenye kata yetu. Kwa majina naitwa Zambia Mbaganile Mwaipopo, ni mkazi wa kijiji cha Lusungo, kata ya Lusungo, kitongoji cha Mpuro. Naamini kupitia ujio wenu mnaweza mkatusaidia endapo serikali inaweza ikatupa jicho kutusaidia kwa namna mlivyoona kwamba mafuriko yamezidi muda mwingi, yani takribani sasa hivi ni mwaka wa tatu mfululizo maji yameingia kwenye kitongoji chetu. Naamini serikali kama ni Watanzania mmeona maji yalivyo, ni waombe kwa hali na mali kwamba kadiri mlivyoangalia serikali iweze katupa jicho kutusaidia wana kitongoji cha Mpuro kwa kadiri mlivyoona maji yalivyojaa makazi, tumeshindwa mahala pa kukaa. Tulikuwa na mifugo, ni wakulima, mazao tuliokuwa tumelima yamezama na maji, na mifugo tuliokuwa tumeifuga mingine imepotelewa na maji. Kwa sijui serikali inaweza ikatuangalia kwa jicho jipi. Kama mlivyokuwa mnaangalia katika mafuriko haya, yani kipindi hiki kilichotusaidia ni ujuzi tuliotumia wa uchongaji wa mitumbwi, ndio uliotusaidia sana kuokoa watoto na kina mama, kuwahamishia kwenye nchi kavu jirani na kitongoji chetu. Lengo langu kubwa ni kuomba msaada serikali ya iweze katuona namna tunavyoteseka, kwa kuwa ni Watanzania tunaweza tukaoneana kwa jicho la huruma zaidi, ili serikali iweze ikatuangalia na kututupia jicho la huruma. Kingo huo kingo la mto Kagera ndilo unaotusumbua kwa muda mwingi, takribani miaka mitatu yote tuliyoisema ni inatokana na mto Kagera. Ikiwezekana serikali ingeweza kuja kuangalia mto na kuangalia kingo zilivyo, tukasaidiwa mpaka kingo ziweze kuzibwa kwa wakati.
Kwa majina naitwa Albert Mwaitenda, diwani wa kata ya Lusungo. Kwanza nawashukuru kwa ujio wenu.
Hii sehemu ya kwetu kijiji cha Lusungo, hasa kata ya Lusungo, kijiji cha Lusungo, kitongoji cha Mpulo, Bugema na Lusungo na Bugogo, hali ya maji inatishia raia, na shida ya maji ni kwa ajili ya huu mto Lufilyo unakata kuingia maeneo ya watu, yaani kingo zipo chini, alafu kuna sehemu zingine zimepasuka kwa ajili ya viboko wanapita, wameweka njia zimepasua ambazo zinastahili kuziziba. Na hizi taarifa tumeshazifikisha ofisi ya mkuu wa wilaya kwa mheshimiwa mbunge, na kuna watu walikuja kuangalia, na mheshimiwa mbunge anasema yupo tayari na yupo pamoja nasi kwa muda wote kwa ajili ya hii hali. Kwa kweli tunashukuru, na wananchi wanapata shida kwa sababu makazi saizi hali inaendelea kuwa mbaya, ni tete, makazi ya watu wamezama, kwa sababu wananchi wanapata shida, vyakula vimezama na maji, mifugo yao inakufa, vyoo vyao vya kudumu mpaka sasa vimebomoka, nyumba zinabomoka. Kwa kweli hali ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Kinachotakiwa serikali iendelee kutuona kwa jicho lingine. Tunajua wanaendelea kuhangaika juu yetu, lakini bado wanatakiwa watuongelee kwa jicho lingine. Lusungo kwa kweli tunateketea, hali ni ngumu sana. Moto ya maji inasababishwa na mto. Huu mto unapo mvua zikinyesha nani huko Busokelo, maji yanajaa ndio yanapasua kuja kwa watu. Alafu kuna sehemu viboko mule akipita kiboko ndimo wanamo maji yanamotengeneza mto, na inakuwa ni mito mikubwa ambayo inaathiri hii hali kwa muda mrefu. Ndio hicho chanzo sana sana ni hicho, yani maji ya huu mto, na huu mto kingo zake zipo chini, pia ni chanzo pia cha nani cha hiyo hali kwamba yani kingo zipo chini, maji yanamwagika ovyo ovyo. Lakini pia kuna sehemu kubwa ambazo zinapitisha maji ambazo zimefanya hata watu washindwe kulima mashamba yao. So, ukiangalia sasa kwa mfano kama kitongoji cha Bugema na Mpulo wamelima kibarabara, kile kibarabara ya maji yakipasua anapita pale, ile barabara ndimo wanamokaa sasa watu, na ukipita kwenye ile barabara mnatakiwa kuwe na karavati. Yaani mnaweka karavati kwenye zile barabara na kuwaunga mkono wale viongozi wa wenye viti wa vitongoji, kuwaunga mkono serikali ili ile barabara, lile tuta la ile barabara liinuliwe kwa usahihi na viwekwe karavati, kwa sababu kama hii ya Mpulo Bugema inatakiwa vikaravati viwili unapoingia na pale kikaravati kingine box karavati pale panapounganisha mpaka kati ya Mpulo na Bugema. Kwa kweli hii hali ndio inayosumbua. Hii hali inasumbua hasa hasa, yani ni kama asilimia kwenye kijiji cha Lusungo asilimia 99 watu wako kwenye maji. Neno langu kwa wananchi wa kata ya Lusungo, hali inayoendelea, nyumba zimekaa kwa muda mrefu kwenye maji na nyumba ni za tofali. Inawezekana ukawa umelala usiku nyumba ile ikabomoka. Naomba wananchi waondoke pale kwenye zile nyumba, waondoke, watafute mazingira mengine kwenda kujihifadhi, kwa sababu hali hii nyumba inaweza kubomoka usiku pia ikaleta madhara ambayo hayakutarajiwa. Ningeomba yani kuchukua tahadhari mapema, kwa sababu hii hali imeshatu tunani. Pia na mifugo, wajitahidi kuitoa mifugo mapema, wasifunge kando kando ya mito, kwa sababu mto unaweza kupasuka usiku wakakuta mifugo iliyobaki michache ikawa imekufa. Pia ni kwa tahadhari wajitahidi kufanya hivyo kata nzima, kwa sababu sisi kata yetu ya Lusungo imezungukwa na maji na huu mto ndio uliotuzunguka. Naomba hiyo ni tahadhari kwa kila mwananchi, kile kichache na kile kichache walichopata, mwenye debe moja la mpunga, gunia moja la mahindi, ajitahidi kutunza, kwa sababu hali tulio nayo ni ngumu. Hiki chakula hakitakiwi, yani ukipata gunia la mpunga ambao umepona, jitahidi usiuze, hifadhi kwa ajili ya chakula ili baadaye itusaidie. Na maji haya yakipita, tunatakiwa tulime chakula cha muda mfupi, kwa mfano vile viazi, ili tupate chakula cha, yani kilimo cha muda mfupi ili kujistiri kama sisi wananchi wa Lusungo. Hilo ndio ombi langu sana kwa wananchi wa Lusungo kwa tahadhari.
Asante. Asante, asante na kushukuru mwandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Ivan Barton Mwanyamba, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mpulo, kijiji cha Lusungo, kata Lusungo. Na washukuru sana waandishi wa habari kwa kuja kutembelea na kujua taarifa zinazoendelea kwenye kitongoji hiki na kijiji hiki na kata hii. Lakini pia nawashukuru sana uongozi wa wilaya pamoja na uongozi wangu wa kata ya Lusungo. Niliwahi kuongea na mkuu wa wilaya kama mwenyekiti kitongoji, nikatolea taarifa kuhusu madhara ya mafuriko na alinielewa na akanitumia watu ambao ni wa kamati ya maafa wilaya, walikuja na wenyewe wakazuru kwenye kitongoji hiki wakaangalia mazingira na kweli wakasema tutaipeleka taarifa wilayani. Lakini pia Kama alivyoongea wananchi wangu ndani ya kitongoji changu cha Mbulo, ulivyoiona hali yenyewe, wanateseka bado, mafuriko ni mengi, maji mengi yanaendelea kunani. Lakini ombi langu kubwa ambalo niliomba hata kwa wale viongozi wa kamati ya maafa wilaya ni kuwaomba kwamba naombeni mtusaidie, mtusapoti kutokana na huu mto Lufilyo, kingo zake ni fupi, ziko chini sana, maji yanamwagika ovyo ovyo, ndio nayo tuzuru. Na sisi huku ukiangalia ndani ya wilaya Kyela mvua zinyeshi, zinanyesha mvua wilaya ya Rungwe huko Tukuyu, Busokelo ndio zinazokuja kuzuru huku. Lakini haya maji asilimia kubwa wanasema kwamba ni ziwa, lakini sio ziwa, ni kutokana tu na hili janga la mto, kwamba mto uko chini unamwaga maji ovyo, kama unavyo wewe mwenyewe pia unavyoona maji yanamwagika ovyo ovyo, ndio yanayotuzuru sana. Kwa naiomba serikali ikifikia kipindi cha mwezi wa 7, wa 8 huko wa 9 ije tusapoti wakati maji yameshuka, angalau kutuongezea, kutunulia tuta, linuke tuta, angalau likinuliwa tuta maji yakija msimu mwaka 2027 miezi ile ya kwanza, mwezi wa pili, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, maji hayatakuwa na kasi kama hii.
Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.